Mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024 katika soko letu hili la Geita la biashara ya dhahabu, alikuja kijana mmoja ambaye anatambulika kama mmoja katika mhudumu au mfanyakazi katika ofisi za dila humu, na kuja kujielezea kwamba ana dhahabu ya kilo 1. Hivyo akaomba pesa, na ofisi ya Subgold walimpa pesa kiasi cha milioni 115 pesa za Kitanzania taslimu, akiwa aliondoka nazo akiahidi kwamba anakuja na dhahabu ya kilo 1. Lakini muda ulipita zaidi ya nusu saa hakutokea, na wenzake ambao ni wafanyabiashara wengine walikuja kuulizia kwamba jamani, mmempa mtu fulani huyu pesa, mbona hajatuhusisha? Yani katika biashara kama unavyofanya kazi kwa pamoja. Lakini wenyewe pia waliingia wasiwasi baada ya kuona kwamba hakuwahusisha na hawakuwa na taarifa na kuwepo kwa dhahabu iliyokuja sokoni kwa ajili ya kuuzwa. Hapo kana wasiwasi kwamba huyu inaonekana labda hii dhahabu haipo na hiyo pesa labda hakuwa na dhamira nzuri nayo. Hapo hapo ofisi husika ikaanza kumtafuta kwa simu, akawa hapokei simu. Kinyume chake akitumiwa message alikuwa anajibu nakuja nakuja, na baada ya hapo ndo ikaingia wasiwasi kwamba kweli hii dhahabu labda haipo na pesa hizi ametokomea nazo. Ndipo ofisi ilivyoanza taratibu za kutupia njia za kisheria kwenda polisi na kadhalika, ili kuanza kumtafuta mtu alipo. Lakini baada ya muda ile simu ikawa tena haipatikani katika mtandao na ikawa imezimwa moja kwa moja. Ndipo taarifa zikapelekwa katika kituo cha polisi na kufungua RB, na ndio taratibu zinaendelea. Ama ofisi husika bado ina dhamira ya kuweza kumpata huyu mtuhumiwa, na wameahidi kwamba kutakuwa na zawadi nono kwa yoyote ambaye atatoa taarifa ya kupatikana kwa huyu mtu au kumleta katika ofisi au katika kituo chochote cha polisi katika eneo hilo husika. Lakini kwa upande wetu sisi hili jambo limekuwa ni la kujirudia, ingawaje kipindi hiki imekwenda na pesa kubwa, lakini pesa ndogo kwa hao watu ambao sio rasmi katika ofisi hizi imekuwa ni jambo la kutusumbua mno, na imekuwa kama zoezi gumu na sugu kuweza kuondoa. Kwa hiyo tunaiomba sisi serikali kwa ujumla pamoja na tuseme serikali pamoja na taasisi husika ya madini iweze kututafutia mwarobaini wa kuondoa hili tatizo, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kuiamini serikali yetu, kwa kufuata sheria na taratibu zote husika, lakini jambo hili linaturudisha mno nyuma na vile kutukatisha tamaa kwamba sisi tunajitahidi, lakini kuna mahali bado kuna dosari ambayo inaleta madhara makubwa ya kuharibu picha na taswira ya kufanya kazi katika sehemu husika.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, sababu niliweza kupata taarifa kutoka kwa wafanyabiashara wenzangu jana kwamba kuna mmoja mfanyabiashara mwenzetu wa Subgold Company Limited naye ameripoti kutapeliwa kwa wizi wa shilingi milioni 115 na kijana anaitwa Komba ambaye alikuja kuchukua fedha kwa madai kwamba anakuja kumletea dhahabu na hakutokea, na mpaka dakika hii hajulikani huko aliko. Ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama wafanyabiashara, lakini kama serikali, kwa sababu kitendo hiki ni kitendo kibaya sana cha moja watu ambao wanakuja kufanya matukio mabaya katika masoko yetu haya. Na ukiangalia soko kuu la dhahabu Geita ni moja masoko makubwa sana katika nchi yetu, na moja masoko ambayo yanaingiza mapato makubwa sana katika serikali. Lakini pia sisi kama wafanyabiashara, na mimi naomba nitoe rai tu kwa wafanyabiashara wenzetu, matukio haya yanatokea si tu tukio la wizi, lakini kuna matukio mengine ya watu kuja kuleta dhahabu ambazo haziko kwenye utaratibu. Ni kwamba sisi kama wafanyabiashara wenzetu, kama wafanyabiashara tumeungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba vitendo hivi pale vinapotokea, kwanza tunaviripoti katika vituo vyetu vya polisi, lakini pia lazima sisi kama tunafanya ushirikiano, wenzetu wanapopata shida kama hivi, tumeungana pamoja kuja kuzungumza na kutoa taarifa. Na mimi nimejulisha nikasema mimi moja mfanyabiashara mwenzetu kwamba tunapotokea matukio kama haya, kwa sababu yametokea kwa mwenzetu, kesho itatokea kwa mwingine. Sasa lazima tuwe na umoja. Lakini sisi pia lazima tuombe tu ushirikiano kutoka kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Tunatambua anao dhamira njema ya kuhakikisha wafanyabiashara wetu katika nchi hii wanafanya biashara katika mazingira salama, katika mazingira mazuri, ambao lengo kubwa kila mwekezaji anakuja katika masoko haya basi anapata stahiki zake salama na mtu anafanya biashara kwa mazingira mabaya. Lakini inapotokea tena kama hiki, kwanza kinawafedhehesha wafanyabiashara wenzetu, lakini pia kinafanya wawekezaji kukimbia na kuonekana kwamba si maeneo kama haya yanakuwa ni maeneo hatarishi. Sasa leo hii mtu ameweza kuchukua milioni zaidi ya milioni 115. Kesho huyu mtu anaweza akafanya kitu kingine zaidi, kwamba mtu anaweza akasafirisha mali zake zaidi ya kilo 100, kilo 200, akafanya utekaji barabarani. Sasa lazima tunapotokea vitu kama hivi, lazima kama sisi kama wafanyabiashara tupaze sauti zetu kwamba sio lazima tena inapotokea hivi sisi tukae kimya. Hapana, hatuwezi kukaa kimya kwa sababu inaweza ikatokea tukio zingine baya zaidi.
Kampuni ya Sabgold imepata tatizo la kutapeliwa hela au kijana mmoja anaitwa Yosam Komba. Yule kijana ametapeli zaidi ya shilingi milioni 115. Kwa masikitiko ya madira wote tulichokiamua, watakaoweza mtu yote kumuona popote alipo, tutatoa zawadi nono ya shilingi milioni 20 cash, ikisemekana yuko sehemu fulani. Tunaomba sana wananchi wa Tanzania wajitoe kwa moyo watapomuona, waweze kutupa habari, namba zetu tutazitoa ili tuweze kusaidiana katika kulijenga taifa letu. Huyu bwana alikuja ofisi hii akidanganya na mali zaidi ya kilo 1, akapewa kesh milioni 115. Na baada ya hapo hakuweza kupatikana. Tukijiamini kwa sababu tumeishi kwa mazoea ya kuaminiana. Hii biashara ya dhahabu ni kuaminiana. Tukiamini ataleta mzigo. Lakini baada ya kufika mpaka usiku hakupatikana kuleta huo mzigo. Ndio baada ya kufanya mawasiliano ikaonekana ametoroka na hizo pesa. Tunaomba sana serikali, wananchi watakaoona hizi namba waweze kutupigia mara moja, tutatoa zawadi nono ili kukomesha hili na kwa wengine na kwa wengine. Tunashukuru sana. Mimi ni mwenyekiti wa soko hili na tunaomba sana ndugu zangu viongozi mbalimbali watusaidie ili tuweze kumpata huyu kijana, iwe fundisho kwa wengine. Hili ni soko kubwa sana Tanzania. Ni soko ambalo linaingiza uchumi mkubwa Geita na Tanzania.
Kweli siku ya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 tulipata taarifa ya kwamba kuna mtu ameibiwa kwa njia ya udanganyifu, ambapo kwenye soko la dhahabu huwa wana tabia, anampa mtu pesa alafu ndo anaenda kumletea mzigo. Kwa hiyo huyo mtu kwa sababu anafanya kazi kwenye ofisi, alienda kwenye hiyo ofisi nyingine na kuomba hicho kiasi cha pesa, kiasi cha milioni 110, kwamba analeta kilo 1 ya dhahabu. Matokeo yake akatoweka moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi tulipata maelezo ya mlalamikaji, lakini pia tumechukua namba yake ya simu na ufuatiliaji unaendelea. Kwa kifupi ni kwamba soko la dhahabu wanafanya biashara kwa kuaminiana na ndio staili yao, sio tu milioni 110, hata 300, hata 500. Lakini wengi kwa kuaminiana huko huko wanaishia, kwa sababu anakuambia anakupa analeta kilo 1, saa nyingine unaweza kumpa hiyo hela akaleta nusu kilo. Kwa akileta nusu kilo anaacha balance. Kwa hiyo kumekuwa na design hiyo ambayo wengi wanakuwa sio waaminifu, anarundika kiasi ambacho hadi anafika milioni 200 na hakuna maandishi yoyote. Na labda nichukue nafasi hii kuwasihi wafanyabiashara wabadilike. Dunia inabadilika na watu wanabadilika, uaminifu umeondoka. Waache kama wanaweza kuendelea kufanya biashara kwa kuaminiana, japo chukua precautions. Kizungu anasema buyer be aware. Yaani wewe ni mnunuzi, jihakikishie na jithibitishie huyo mtu kweli anao huo mzigo anaokudanganya anaenda kuchukua. Je, anayo hiyo biashara? Je, ana asset au kitu chochote ambacho kesho na kesho kutwa asiporudi au asipokuletea huo mzigo utaweza kukishikilia kama dhamana yako, kuliko hii mnaaminiana milioni 500, kuna wakati mpaka bilioni 1, alafu wanaanza kusumbuana. Mwisho wa siku sisi tunakutana na changamoto za matukio ya mauaji.
Wa vyama au wa taasisi za dini tuwakatae, tuwaambieni kwa sauti zetu za pamoja kwamba Tanzania yetu kwanza, mengine yanafuatia. Tupingeni maandamano haya yenye nia ovu kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Tusemeni kwa pamoja, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Nami nasema kidumu Chama cha Mapinduzi, chenye nia ya dhati ya kuwaletea maendeleo ya kweli wa Tanzania na kusimamia barabara amani, usalama na utulivu wa nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.